Wetu kwa namna hiyo hiyo anafanya kazi pamoja na walimu wanadamu ambao anakuwa amewachagua mwenyewe. Roho Mtakatifu ambaye ni mwalimu sasa, kwa namna hiyo hiyo anafanya kazi pamoja na walimu wanadamu katika kutuongoza ili tupate kuiendea au kuifikia njia itupasayo. Isaya sasa sura 30. Isaya sura 30 mstari wa 20 mpaka mstari wa 21. Isaya 30 mstari wa 20 mpaka 21. Na ingawa Bwana atawapeni chakula cha shida na maji ya msiba, lakini walimu wako hawatafichwa tena. Na ingawa Bwana atawapeni chakula cha shida na maji ya msiba, lakini walimu wako hawatafichwa tena. Sema maneno haya, ila macho yako, kwa bidii zaidi kama tunaweza, ila macho yako yatawaona walimu wako, na masikio yako yatasikia neno nyuma yako likisema, njia ni hii, ifuateni. Mgeukapo kwenda mkono wa kulia na mgeukapo kwenda mkono wa kushoto. Nani wanaosema hivyo? Njia ni hii, ifuateni. Nani wanaotuambia hivyo? Ndiyo, tunapogeuka kwenda mkono wa kulia na tunapogeuka kwenda mkono wa kushoto, manake na kukengeuka na kwenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Wako walimu ambao ni Mungu mwenyewe anawaweka ili kutuambia hiyo sio njia, njia ni hii, ifuateni. Haleluya! Na utaona sasa, ndio maana Biblia inasema katika Efeso, Mungu mwenyewe ameweka wengine kwa mitume, wengine kwa manabii, wengine kwa wainjilisti, wengine kuwa wachungaji na walimu. Aha. Ni Mungu mwenyewe anaweka hawa. Waefeso sasa, Waefeso sura ile ya 4. Waefeso sura ile ya 4. Waefeso sura ile ya 4. Hapa namtaja Kristo. Waefeso sura ya 4 mstari ule wa 7. Halafu mstari wa 11 mpaka mstari wa 14. Waefeso 4 mstari wa 7 halafu mstari wa 11 mpaka 14 tunasoma. Lakini kila mmoja wetu alipewa neema kwa kadiri ya kipimo cha kipawa chake Kristo. Sasa tuseme wote pamoja kwa bidii yote. Naye nani huyo anayetajwa hapa? Naye Kristo, si ndio? Maana ametajwa katika mstari wa 7, lakini kila mmoja wetu alipewa neema kwa kadiri ya kipimo cha kipawa chake. Nani? Kristo ndiyo huyo anayetajwa naye. Sasa sema kwa bidii, naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu. Ndio, hawa ni wanadamu wanaochaguliwa na Mungu kufanya kazi pamoja naye, si ndio? Kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu. Angalia maneno hayo. Hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe, hata na sisi sote tutakapofikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo, ili, sema kwa bidii, ili tusiwe tena watoto wachanga tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu, kwa hila ya watu, kwa ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu. Kwa ajili hiyo Mungu ameweka walimu, ameweka wachungaji ili kutukamilisha. Haleluya! Ili kutuonyesha njia. Njia ni hii, ifuateni. Njia ni hii, ifuateni. Na hawa sasa wanashirikiana na Roho Mtakatifu, ni walimu wanashirikiana na Roho Mtakatifu kutufundisha. Na hata utaona karama zinatajwa kwamba ni za Roho Mtakatifu mwenyewe. Roho Mtakatifu mwenyewe. Roho ni yeye yule atendee kazi katika wote. Na katika Warumi utaona miongoni mwa kazi hizo za Roho ambaye zinatajwa kwanza katika Wakorintho wa kwanza sura ile ya 12 ambayo ni sura ya karama. Utaona sasa kuna msisitizo wa namna yake wa habari hizo hizo za karama za Roho Mtakatifu katika Warumi sura ile ya 12, ambapo anazungumzia kuanzia mstari wa 4 mpaka mstari wa 8. Hatuna muda wa kusoma mistari yote hiyo, lakini bado anazungumzia juu ya karama mbalimbali. Sasa mstari wa 6 mpaka mstari wa 7, basi kwa kuwa tuna karama zilizo mbalimbali. Mstari wa 7 sasa, ikiwa huduma, tuwemo katika huduma yetu. Tuseme kwa bidii, mwenye kufundisha kwa bidii zaidi kama tunaweza, mwenye kufundisha katika kufundisha kwake. Naweza kuona hii sasa ni kazi ya Roho Mtakatifu ambaye anaifanya pamoja na walimu wanadamu. Tuko pamoja mpaka hapo? Tuko pamoja mpaka hapo? Ndio. Sasa la msingi hapa la kufahamu ni kwamba kwa sababu hiyo ndio maana Mungu ameweka walimu katika kanisa ili kutufundisha njia itupasayo kuiendea katika kila swala, iwe ni mavazi, iwe ni kazi zinazotupasa kufanya. Tukikengeuka kwenda kushoto au kulia, tukafanya kazi zisizotupasa, walimu watatufundisha kwa Roho Mtakatifu, kwa sababu walimu hao ambao wanakuwa wamewekwa na Mungu wanakuwa kama Eli, wanakuwa wamezoezwa zaidi kuliko mtu wa kawaida kuisikia sauti ya Roho Mtakatifu anapowafundisha. Na walimu hawa kama Eli sasa wanamfundisha mtoto Samueli, na hivyo kundi kuongozwa katika mapenzi ya Roho Mtakatifu. Sasa hapa kuna mambo mawili muhimu ya kujifunza katika majumuisho. Kwanza, sisi wote kama watoto wa Mungu, haitoshi kusema Mimi nitaongoza tu na Roho Mtakatifu, sina haja ya kufundishwa na mtu, nitaongozwa tu na Roho Mtakatifu mwenyewe, wala sina hata haja ya kwenda kanisani. Roho mwenyewe ataniongoza. Huo ndio mwanzo wa ukengeufu. Kama Samueli ambaye tangu utoto wake alizaliwa, yeye hakuzaliwa na kukaa katika nyumba tu za kawaida, alizaliwa na kukulia ndani ya nyumba ya Mungu. Kama Samueli aliweza kukengeuka na kushindwa kuifahamu sauti ya Roho alipokuwa anazungumza naye, sisi nasi tunaweza tukakengeuka tukaenda mbali zaidi kama wengine walivyoenda mbali zaidi na kupotoshwa kwa visingizio kwamba ni Roho anaongoza. Lazima tukubali kukaa chini ya walimu. Haleluya! Na walimu watatuongoza sasa kwa usahihi zaidi. Ukimsikia mtu ambaye hataki kuongozwa na walimu, hataki kwenda kuwauliza ili wamrekebishe, ili wamsahihishe, tayari umuonye mtu huyo, ujue ameanza kupotoka, ameanza kuiendea njia ya ukengeufu. Lazima awepo Eli mzoefu, lazima awepo Eli ambaye Mungu amemweka kuwa kuhani, ambaye atatuongoza na kutambia nenda kalale tena. Sauti hiyo inayozungumza na wewe sasa ni ya Bwana. Atakapozungumza na wewe safari hii, pale pale ulipo, sema, sema na mtumishi wako anasikia. Na kweli, kwa sababu Eli ana uzoefu, anajua sauti ya Bwana ni ipi na hii sio sauti ya Bwana, anaweza kupambanua. Maana sauti ya Bwana inaweza kuwa sauti ndogo tu ya utulivu, na makeke makeke mengi yakawa sio Bwana, kama ilivyokuwa wakati wa Eliya, makeke makeke mengi, lakini Bwana hakuwamo ndani ya makeke yale na vishindo, lakini akatokea tu katika sauti ndogo ya utulivu. Sasa atakuwepo Eli atakayetuelekeza kwamba hiyo ni sauti ya Mungu, hii sio sauti ya Mungu. Na kama Samueli alivyokuwa tayari kuongozwa na kuhani Eli akafanikiwa, sisi nasi hatuna budi kuchukua roho ya unyenyekevu, tukawa tayari kufundishwa na walimu, tukawa tayari kuwa chini ya makuhani. Haleluya! Na makuhani sasa vile vile hawana budi kuelewa kwamba tukiliachia kundi, tukamwachia kila mtu kwamba aongoze tuna roho mwenyewe, aongoze tuna roho mwenyewe, kanisa litakuwa halina mwelekeo, kanisa litapoteza dira, kanisa litakengeuka na kuiacha njia. Kinyume chake, lazima wawepo walimu, na walimu hawapaswi kukwepa majukumu, wanapaswa kutafuta uso wa Mungu na kuyahifadhi maarifa kutoka kwake, ili wengine katika kanisa wapate maarifa kutoka kwa makuhani. Haleluya. Malaki sura ya 2 sasa. Malaki sura ya 2 mstari wa 7. Malaki sura ya 2 mstari wa 7. Kwa maana yapasa midomo ya kuhani ihifadhi maarifa. Kwa maana yapasa midomo ya kuhani ihifadhi maarifa. Tena yawapasa watu kuitafuta sheria kinywani mwake, kwa kuwa yeye ni mjumbe wa Bwana wa majeshi. Kuhani mjumbe wa Bwana wa majeshi, mwakilishi wa Bwana wa majeshi, anatakiwa kuyahifadhi maarifa, anatakiwa kuwa karibu na Mungu na kuisikia sauti yake na kupata maarifa ambayo kwayo wengine watayapata kupitia kwake. Na sisi makuhani tutawafundisha na kuwaongoza katika njia iwapasayo kuiendea na kuambia watu wa Mungu, Njia ni hii, ifuateni. Na la kukumbuka hapa, maongozi yoyote sasa yawe yametoka kwa Roho Mtakatifu mwenyewe, mafundisho yote yawe yametoka kwa Roho Mtakatifu mwenyewe au yametoka kwa walimu wanadamu anaofanya kazi pamoja nao, lazima yaoane na neno la Mungu. Lazima yawiane na neno la Mungu. Asitokee mtu yeyote kusema, oh, nimeongozwa na Roho. Umeongozwa na Roho namna gani? Nimeongozwa na Roho kumwacha huyu mke wangu ambaye nimekaa naye muda mrefu na kumwoa mwingine. Umemwacha mke wako, huyu si ndio mke wa ujana wako? Ndio. Lakini Roho ameniongoza nimwache, na huyu anayetaka kumwoa si mke wa mtu. Ndio. Huyu ndio Roho ameniongoza na kuniambia huyo ndio ubavu wako. Huyo Roho Mtakatifu, Yesu akasema atatwaa katika yaliyo yangu, haleluya, na kuwapasha habari. Huyo Roho Mtakatifu kama kweli ni Roho Mtakatifu, maana sio kila roho ni Roho Mtakatifu. Kuna roho mtaka mali, kuna roho mtaka kitu. Kuna roho mtaka mali, kuna roho mtaka kitu, sio mtakatifu. Roho mtaka kitu. Hizo roho nazo ziko. Lakini kama ni Roho Mtakatifu atatwaa katika yaliyo yangu, yani atatoa katika maneno yangu, ndio maana yake. Yohana sasa, Yohana sura ile ya 16 mstari wa 13 mpaka mstari wa 14. Yohana 16 mstari wa 13 mpaka 14. Lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli, atawaongoza awatie kwenye kweli yote. Kabla ya kuendelea hapo, kweli maana yake ni nini? Kweli ni nini? Kweli ni nini? Neno la Mungu sawa sawa kabisa, kama tunavyosoma katika Yohana 17:17. Yohana 17:17, watakase kwa ile kweli. Tuseme wote kwa bidii sana, neno lako ndiyo kweli. Kwa bidii tena, neno lako ndiyo kweli. Aha. Turudi katika Yohana 16 sasa mstari wa 13 mpaka 14. Lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli. Roho Mtakatifu ni Roho wa kweli, maana yake ni Roho wa neno. Haleluya. Atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwenye neno lote la Mungu. Haleluya. Kwa maana hata nena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake. Tuseme hapo kwa bidii, kwa maana, kwa bidii mpaka mashetani yasikie, kwa maana hata nena kwa shauri lake mwenyewe. Tukimwona mtu ananena kwa shauri lake mwenyewe, anazungumza tu mambo ya vyake vyake, hayalingani na maandiko, huyo sio Roho Mtakatifu. Hayo sio maongozi ya Roho Mtakatifu. Mstari wa 14, piga kelele, yeye atanitukuza mimi. Tukimwona mtu anajitukuza tu mwenyewe, anamtukuza tu mwingine ambaye sio Yesu, huyo sio Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Ni mimi, ni mimi, ni mimi, ni mimi, ndiye mwenyewe, ndiye mimi mwenyewe, ninayeponya ni mimi, ninayefanya hivi ni mimi, ninayefungua watu ni mimi, ni mimi, ni mimi. Huyo sio Roho Mtakatifu. Yeye atanitukuza mimi, kwa kuwa atatwaa katika yaliyo yangu na kuwapasha habari. Haleluya. Atatwaa katika yaliyo yangu na kuwapasha habari. Atatwaa katika maneno yangu. Unaweza kuona?
Kwa hiyo ikiwa ni watoto wa Mungu katika kanisa au ikiwa ni walimu wanadamu, ndio mwongozo. Lazima maongozi yetu, mafundisho yetu yaende sawasawa na neno la Mungu. Asiwepo yeyote ambaye anasema, oh, nimeongozwa na Roho, lakini ananena kwa shauri lake mwenyewe, kwa tamaa zake mwenyewe, kwa njia zake za ukengeufu. Huyo sio Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Unaweza kuona. Na tukifuata mwongozo huu hatuwezi kupotea. Hatuwezi kupotea. Na hata kama ni mwalimu mwanadamu sasa anazungumza na sisi, hapo ndipo Roho Mtakatifu anafanya kazi tena. Hayo ndio mafuta yaliyopo ndani mwetu, yatatufundisha. Itakuwa kama indicator ndani yetu kwa ndani inayotuambia anachozungumza mwalimu huyo ndicho, anachozungumza mwalimu huyo ndicho, hiyo ndiyo kweli, hivyo ndivyo jinsi ilivyo. Ndani yetu kutakuwa na uhakikisho tena wa Roho kwamba hiyo ndiyo. Haleluya. Kweli ni hiyo. Na tutachunguza maandiko tuone kama ndivyo yalivyo, tukijua huyo Roho anatuongoza na kututia katika kweli yote, yani neno lote la Mungu. Haleluya. Niko na mimi sasa, tukifuata mwongozo huu, yamkini hata kama ziko sauti za namna nyingi duniani tutaweza kuzipambanua. Kama hatuwezi kuzipambanua sisi wenyewe watoto wa Mungu katika kanisa, walimu watatusaidia kuzipambanua. Na ndio maana pale ambapo tumekwama, pale ambapo hatuna hakika, tusiwe na kiburi, tusiwe na jeuri na kujiona tu sisi ni sisi, lakini tuwe tayari kuwauliza walimu, tuwe tayari kumwendea kuhani Eli, na akitupa maelekezo tuwe tayari kuyafuata. Tukifanya hivyo, hatimaye tutafika Kanaani, nchi ya ahadi. Umejifunza nini mpaka hapo?
Tunatumaini umebarikiwa na mafundisho haya. Biblia inasema katika Yakobo sura ya kwanza mstari wa 22, lakini iweni watendaji wa neno, wala si wasikiaji tu, hali mkijidanganya nafsi zenu. Isikilize kaseti hii tena na tena na kuwapa wengine pia. Mungu akubariki.